Haji Manara Bugatti kama Bugatti amesababisha Diamond Platnumz ale kichambo kizito kweli kweli huko mtandaoni. Mara baada ya yeye kuonekana amemposti mpenzi wake na kuambatanisha na caption nzito, maneno mazito kweli kweli, alafu Diamond akaenda kuweka comment pale, mashambulizi ndo yakaanza hapo. Kwenye habari niliyopita nimekwambia kwamba usiforce tufanane. Kile ambacho amekifanya mtu mwingine, basi kama wewe hausukumwi kukifanya, basi achana nacho tu. Sio kwamba amefanya huyu basi na wewe uweze kufanya hapo, pia utaonekana kama unaiga. Lakini huwezi ukajua plani za mtu zikoje na mambo mengine kama hayo. Sasa ndicho ambacho kimemtokea Diamond Platnumz mara baada ya kushindwa kumposti Zuchu ama kufanya chochote kile kwa Zuchu mpaka dakika hii ninayoongea. Licha ya kwamba siku bado haijaisha, siku tunajua ina masaa 24, na wakati huu pengine Diamond Platnumz anaandaa kitu kwa ajili ya Zuchu wake, licha ya kwamba tayari tumeshamshuhudia Zuchu akitoa zawadi kwa Diamond Platnumz ambayo ni iPhone, ila kuna watu wengine hawaamini kwamba ni kweli hiyo zawadi imetoka kwa Zuchu na mambo mengine kama hayo, lakini kadri muda unavyozidi kwenda tutazidi kuelewa na tutazidi kuona vizuri. Sasa kilichotokea unafahamu, ndo achanga tena. Bugatti ama Haji Manara amekuwa na tabia ya kumposti, ya kumsifia sana, ama ya kuandika maneno mazuri kweli kweli kwa mpenzi wake ama mke wake wa sasa hivi ambao amefunga ndoa siku za hivi karibuni tu hapo. Sasa katika kuiadhimisha hii siku ya wapendanao, Haji Manara pamoja na mpenzi wake ama na mke wake mpya kabisa ambaye ni Zailisa wameweza kushare post hapo ambayo ni maalum kabisa kwa ajili ya Valentine's. Ukiona tu rangi nyekundu zimesambaa huko siku ya leo, iwe ni nguo ama picha mbalimbali. Nimeona pia hata Rich Mitindo na watoto wake ambao wamezaa na Wolper wameweza kuposti kuhusiana na Valentine's. Nimemuona hata ex-wife wa Manara ambaye ni Rushaina naye pia ameshare. Nimeona vile vile hata Rayvanny ameachia wimbo konki kweli kweli ambao yuko na mpenzi wake wa sasa Faima, vile vile katika kuiadhimisha hii siku, na mengi tutaendelea kuyashuhudia na kadhalika. Kwa hiyo Haji Manara naye ameamua kufanya hiki kitu ambacho kimesababisha Diamond aweze kupata mashambulizi. Ni kama tu amemponza Diamond wa watu. Yeye ameweza tu kushare hii post hapa akiwa na mke wake, alafu akaandika hivi: Happy Valentine's my beautiful wife. Nakupenda sana na wewe ndo furaha yangu na ndio usingizi wangu. Kwangu mimi wewe ni mwanamke bora sana chini ya hili jua. Endelea hivyo hivyo my sweetheart. Nitakuenzi kwa ukubwa mno. Sioni aibu wala haya kusema hadharani na kupenda sana. Umerejesha furaha na amani moyoni mwangu. Nao najihisi ni king katikati ya msitu wa waja. Yes, nazikumbuka zile message za wale kuku kwamba hatufiki siku ya leo ya Valentine's, eti tutakuwa tumeachana. Wape salamu na uambie kwamba mapenzi yetu na uambie kwa mapenzi yetu na matakwa ya Allah, hii ndoa itatenganishwa na kifo tu inshallah. Kikubwa ni dua tu mke wangu, tuzisuuze nyoyo zetu na mahasidi waendelee kuteseka na kuumia. Ameandika hivyo. Yani kwa mapenzi yao, lakini pia na mapenzi ya Mwenyezi Mungu, basi kitakachowatenganisha wao ni kifo. Ni kwamba Manara anasema kwamba ni kama anajaribu kutuambia kwamba hatutoweza kushuhudia ndoa yoyote nyingine ile ambayo tutakuja kufunga ndoa. Najua hii ni ndoa kama sio ya 4, sijui ni ya ngapi. Kuna wengine wanasema ndoa ya 6. Unaelewa eh? Na hiyo yote ni kwa sababu pengine hakuwa amepata yule mwanamke ambaye ndiye ambaye ameumbwa kwa ajili yake. Na hata Diamond Platnumz pia aliwasihi kwamba iwe ndoa ya mwisho siku ile ambayo alikuwa anamuengage, ambayo pia ilikuwa ni siku ya birthday ya Manara. Tuliona pia ni siku ambayo alikuwa ndo amemvesha pete rasmi Zailisa. Tuliona namna ambavyo Diamond Platnumz ametoa usia kwamba iwe ndoa yenu ya mwisho na kadhalika. Na hata pia Manara alitoa speech na kuzungumza kitu kama hicho, akionyesha ile hali ya kuchoka kuoaoa. Si kwamba anapenda, ila ndo vile sasa mtu watu hapendi kuzini. Kwa hiyo anapompata mtu anatamani afanye jambo haraka, lakini hajui sasa huyo mwanamke ana lengo gani na yeye. Yeye amependa, kumbe mwenzie hana lengo la kuwa naye milele. Kwa hiyo ndo hivyo, kwa anaamini kwa Zailisa haitokuwa hivyo. Sasa haya maneno bana yamesababisha Diamond Platnumz aweze kucomment. Yes, aweze kucomment pale kufurahishwa na haya maneno ambayo anayasema Haji Manara. Diamond kama mtu wa karibu sana ni sasa hivi kama ni washikaji sana na Manara. Yeye Diamond amecomment kwa kuweka kopa, alafu akaweka vimoji vya kunyosha mikono juu kama Appreciate ama amemuelewa sana Manara hayo maneno yake, ama ameunga mkono, na emoji nyingine ambayo ni ya fire ama ya moto. Sasa pale chini kukawa na reprise kama zote, watu wamemvaa Diamond Platnumz na kumwambia wewe Diamond Platnumz, wewe kwa nini usimposti na wewe mpenzi wako? Kazi kucomment tu kwenye posti za watu, kazi kucomment tu kwa Manara, wewe si una baby wako, kwa nini usimposti na kumsindikiza na maneno mazuri kama haya? Unaelewa? Kwa watu wanamtaka Diamond Platnumz aweze kufanya kitu hiko kwa Zuchu ama aweze kumpa zawadi. Hata tumuone tu Zuchu ameshika ua ama yupo kwenye picha ya pamoja na Diamond Platnumz. Ni kitu ambacho pia wengi sana walikitarajia kuona kwamba Diamond atafanya kitu pia kwa this time, kwa sababu mara nyingi sana hii siku Diamond Platnumz wa familia ya Wasafi kuna jambo ambalo anakujaga nalo. Mwaka jana ilikuwa ni mahaba ndindindi. Hivi ni mwaka jana ama mwaka juzi? Watu wengi wakafikiria pengine Diamond Platnumz anaenda kumuengage Zuchu ama kuna kitu ambacho kikubwa anakifanya, wengine wakafikiria ni ndoa, wengine wakafikiria ni posa na kadhalika. Mara nyingi sana nazitumia hizi, hata kwa Tanasha tarehe 14 ya mwezi wa pili, Valentine ya mwaka gani sijui, kuna kitu kilitangazwa. Kwa huwa wanaitumia sana hii siku, lakini mwaka huu imekuwa ni kimya kabisa, jambo ambalo watu wengi sana wanajiuliza kwamba ni kwa nini yani imekuwa hivi kwa upande huu wa Diamond Platnumz na Zuchu. Sasa lakini kitendo cha kucomment hapa watu wengi sana wamemvaa. Kama huyu anamwambia kwamba Diamond mposti Zuchu na wewe, kazi yako kucomment tu Simba la Simba. Yaani kwamba umposti na wewe watu tuweze kucomment kwako. Lakini mwingine akamwambia Diamond Mwamba, nasubiri wewe nione unamuishi nani leo, Simba la Masimba. Yaani kwamba anasubiri kuona Diamond Platnumz atamposti nani ama atamuishi nani kwa siku hii ya leo. Lakini pia kuna mwingine ambaye amecomment hapa akaandika, mwingine alicomment akasema ufanye uoe na wewe, yani kwamba haya mambo yanapendeza zaidi watu mkiwa kwenye ndoa alafu mnafanya vitu kama hivi. Alicomment hapa akamwambia uoe na wewe. Mwingine akasema Diamond huyu jamani, swala la muda tu, wataachana tu. Kwa hiyo anamwambia Diamond Platnumz kwamba huyu ambaye kwako unaonekana kumuonyesha kumpa support kwa sasa hivi ni swala la muda tu, kwamba wanaweza wakaachana licha ya kwamba amesema this time kitakachowatenganisha ni kifo. Lakini mwingine alicomment akasema Diamond dai, usipomposti Zuchu tutaandamana. Kwa hiyo kuna watu ambao wamekaa kabisa wanatamani Diamond aweze kufanya kitu kwa Zuchu, kwamba usipomposti Zuchu basi tutaandamana. Lakini mwingine alicomment akasema Simba la Masimba. Mwingine alicomment akasema kwamba unaoa lini kaka yangu? Yaani anamuuliza Diamond Platnumz kwamba na wewe unaoa lini, na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo watu wanatamani kuona kwamba Diamond naye anafanya kitu, anafanya jambo, na yeye aweze kumposti Zuchu. Picha kama hiyo watu walitamani, kama ambavyo tumezoea kuona miaka mingine kuna mambo makubwa ambayo yanafanyika. Lakini nimesema kwamba siku bado ipo, siku haijaisha. Pengine kuna jambo ambalo mwaka huu wameamua wasilitangaze sana, wasilipromote sana, ila linakuja. Huwezi jua, pengine leo Zuchu anaveshwa pete, ila hawataki kuweka matangazo sana ama promo sana, anataka iwe surprise. Na ni kweli dunia itakaa chini. Yaani kuna namna kikifanyika kitu kwa surprise, kwa sababu wamezoeleka ni watu wa matangazo, ni watu wa kiki, ni watu wa kutafuta attention na kadhalika. Lakini ndio hivyo, watu wanamwambia Diamond usipomposti Zuchu na tusipoona picha kama hiyo na wewe tutaandamana. Watu wanataka afanye jambo kwenye siku hii, isipite hivi hivi kavu kavu. Ngoja tuone itakavyokuwa, bado ni mapema mno. Achilia comment yako juu ya mahusiano haya ya Manara pamoja na Zailisa, lakini namna hii comment ya Diamond Platnumz ilivyo hapa na maneno ambayo waje wamemshushia Diamond. Drop comment yako na tutapita nayo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kuendelea kuwa karibu nasi. Hii ni